Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku ya Jumatatu. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya ugumu wa kuamini pasipo ishara. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya 29 hadi aya ya 32. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Makutano walipokuwa wakimkusanyikia, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa katika Kristo, ninawaalika tutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Licha ya mambo yote aliyokuwa ameyafanya Yesu, makutano wanamsonga ili afanye miujiza zaidi kama ishara ya mamlaka yake. Katika Injili ya leo, Yesu anakemea sana kizazi kile ambacho daima kinataka kuona ishara, naye anasisitiza kuwa hakuna ishara pekee itakayokuja zaidi ya ile ya Yona. Katika kipindi ambacho Yesu amekuwa akifanya utume wake, uhitaji wa ishara umekuwa ni kikwazo kwa utume wake. Ndiyo maana anaamua kuwakemea vikali juu ya ishara ambazo makutano walidai kutoka kwake, akisema, kizazi hiki kiovu cha tamani ishara. Rejea Injili ya Luka sura ya 11 aya 29. Kama tunavyosoma katika kitabu cha nabii Yona sura ya 2 aya ya 1, tunaambiwa kuwa Yona alikuwa ndani ya tumbo la samaki kwa siku 3. Katika kuonyesha uhusiano uliopo kati ya Yesu na ishara ya Yona kukaa kwa siku 3 ndani ya tumbo la samaki, tunaona uhusiano huo kupitia mahubiri ya Yona kwa watu wa Ninawi. Hivyo mahubiri ya Yona ni sehemu ya ishara, kwani kupitia mahubiri yake watu wa Ninawi walitubu na walibadilisha mwenendo wao mbaya bila kumuona Yona akifanya ishara zozote za kimiujiza. Rejea kitabu cha nabii Yona sura ya 3 aya 6 hadi aya ya 10. Wapendwa taifa la Mungu, kama kwa njia ya mahubiri ya Yona watu wa Ninawi walibadilika, kwa nini mimi na wewe tunatafuta ishara na tunakataa kuamini juu ya mafundisho ya yule aliye mkubwa kuliko Yona ambaye ni Yesu Kristo? Ndugu zangu katika Kristo, kutokana na ukweli usiopingika kwamba Yesu ni mkubwa kuliko Yona, miujiza na ishara ya Yesu ndiyo mafundisho yake. Hivyo kukataa mafundisho ya Kristo ni kukabiliana na hukumu ambayo Malkia wa Kusini na watu wa Ninawi ndiyo watakao wahukumu watu wa kizazi hiki, kwa kuwa watu hawa wameikataa hekima ambayo ndiyo Kristo mwenyewe.
Wapendwa taifa la Mungu, Yesu Kristo aliye mkubwa kuliko Yona ametuletea ujumbe wa toba, ambapo anatuhimiza tufanye toba ya kweli na tumsikilize yeye, kwani yeye ni mwana mpendwa wa Baba. Rejea Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 7. Hivyo tunaalikwa kumsikiliza na kuruhusu huduma yake iwe kama mwanga wa kumulikia wale wanaoingia nyumbani mwake. Mwisho, tuombe neema ya Mungu tujaliwe kuwa na imani thabiti katika mafundisho ya Yesu Kristo na tuwe tayari kubadili mwenendo wa maisha yetu, yaani kuachana na hali ya dhambi. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Victor Thomas Chenero wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agostino Peromio iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili wa tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.